Yes, mtazamaji wa Ayoma TV, karibu tena kwenye kurasa za kupendwa za Ayoma Media na Ayoma TV ndani ya Instagram. Bombo Nixon, na leo niko kwenye viwanja vya Karume na hapa ni palipo na ofisi za shirikisho la soka Tanzania kwa maana TFF, na leo hii ni mara baada ya kumalizika kwa kozi za ukocha leseni ya Diploma D, na niko na moja kati ya washiriki ambao walikuwa wakishiriki kozi hii tangu kuanza mpaka leo hii wamehitimu, naye si mwingine ni Jimmy Kindoki. Kiongozi, kwanza habari yako na hongera kwa kuhitimu kozi ya ukocha siku ya leo.
Nashukuru pia namshukuru Mwenyezi Mungu na watu mbalimbali ambao wameweza kuni encourage kuitafuta elimu ya mpira. Kwa ni jambo jema.
Naam, tunakufahamu kama Jimmy Kindoki na umekuwa si jina geni kwenye soka la Bongo, pengine na ulikuwa uko upande wa ushabiki zaidi. Lengo la Jimmy Kindoki kujikita zaidi kwenye ukocha, kuitafuta elimu ya mpira ni ipi?
Ya, kwa sababu kwanza wenyewe wanasema elimu haina mwisho, si ndio? Sisi ni wanafamilia wa mpira wa miguu. Sasa mpira wa miguu una mambo mengi sana ikiwemo hiyo engo ambayo umeisema, na ukitaka kujua kwamba ushabiki ni kitu gani, wenyewe wanasema kitaalamu kwamba shabiki yeye anapenda mpira kupitia moyo wake. Moyo wake unavyomwambia, yani yuko two emotions kwa timu, si umenielewa?
Ni
Kwa hiyo chochote anachokiona yeye anaamini kwamba timu yake iko vizuri, ina uwezo wa kushinda. Sasa kuna wakati mpira unahitaji critical thinking, si ndio? Uwezo mkubwa wa kufikiri na wa kufanya maamuzi. Uweze kujua kile unachokizungumza kina maana ipi katika mpira, si umenielewa? Kwa hiyo nikaona kuzungumza tu kitu ambacho huenda ukawa unakifahamu au ukifahamu kufurahisha watu, kuna muda inafika inabidi tu viache, si umenielewa eh? Alafu uanze kufanya yale mambo ya msingi. Mambo ya msingi utayafanyaje? Kwa kuwa upo kwenye mpira, basi ni lazima utafute elimu ya mpira. Na elimu ya mpira inatolewa wapi? Inatolewa kwenye shirikisho, si umenielewa? Ndio maana nikaanza ngazi ya grassroots, kwa maana ya kujua mpira kwenye ngazi ya awali kabisa, mpira unapoanzia mashinani. Nikasoma nikabahatika kupata certificate, na bado pia nikasema hapana, nimeijua grassroots, sasa nataka niende mbali zaidi. Leo imekuja kozi ya diploma, nikasema yes, this is the time mimi niende nikasome hii kozi hii niweze kujua nini kinaendelea, nini kinazungumzwa huko. Kwa hiyo ni mwendelezo wa kuendelea kuitafuta elimu ya mpira. Nitaendelea pale ambapo nitajaliwa na kupata nafasi na kukidhi vigezo, basi nitaendelea kutafuta elimu ya mpira kwa ngazi zinazofuata. Leo nimesoma D, kesho nitakuja kusoma C, nitakuja kusoma B, nitakuja kusoma A. Mwisho wa siku sasa nikikaa na kuwa complete package, kwa maana ya kwamba nitakuwa nimeucheza mpira, nitakuwa nimewahi kuuongoza mpira, nitakuwa nimewahi kuushabikia mpira, na nitakuwa sasa nimeujua mpira kwa maana ya kuufundisha. Si umenielewa eh? Kwa hiki ndo kitu ambacho sasa hivi nakwenda kukitengeneza, kwamba nataka niwe mtu ambaye nina uwezo wa kuzalisha mchezaji na yule mchezaji akawa na uwezo wa kujisaidia yeye na kusaidia timu ambayo anacheza. Kwa maana lazima ifike muda kama shabiki unaweza kutazama mpira na kuuzungumzia kwenye engo hiyo ambayo wewe unaiona. Ukija ukiongeza sasa knowledge, ukaanza kuondoa baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa si sahihi na ukaanza kutumia vitu ambavyo ni sahihi, naamini kabisa kuna watu wengi wataweza kupata elimu kubwa ya mpira wa miguu kwa kupitia mimi. Sio, umeelewa? Kwa hiyo lengo langu kubwa la kusoma hii kozi ni kwamba nataka sasa nianze kusaidia mpira wa Tanzania. Najua mpira wa Tanzania upo katika nafasi ipi, unahitaji kitu gani. Wewe unafahamu hatujawahi kushiriki World Cup. Hatujawahi kushiriki World Cup sio kwa sababu wachezaji hamna, wachezaji wapo. Lakini unaweza kuona labda wataalamu wengi wa kuweza kuzalisha wachezaji wale ili waweze kuwa bora zaidi, waweze kutusaidia kwenye mashindano ya kimataifa hakuna. Kwa hiyo ndio maana unaona shirikisho linapambana kuhakikisha wanaandaa hizi kozi Ili mradi sisi sasa tunaopata nafasi ya kuja kusoma tuje tusaidie wengine, tuje tusaidie wachezaji wetu ili waweze kututoa hapa tulipo ili tuende mbali zaidi. Nataka kushiriki kwenye michuano karibia ngazi zote za kimataifa, basi lazima tuwe na walimu wengi, walimu ambao wamepata mafunzo sahihi, si umenielewa? Kwa mimi baada ya kupata haya mafunzo naweza sasa kumwandaa mpira wa Tanzania uweze ukapiga hatua fulani kwenye ngazi ya kufundisha.
Na kwa maana hiyo hivi sasa tutaendelea kumuona Jimmy Kindoki kwenye ngazi za VIPB, VIPA akiwa anaishabikia Young Africans, au ndio mwisho tena wa ile safari yake ya ushabiki kwa timu yake pendwa kabisa Young Africans?
Kwa mujibu wa ethics za coaching, haupaswi kuonesha mapenzi yako ya wazi kwenye watu wakafahamu wewe ni mtu kutoka timu fulani au una mapenzi na timu fulani, kwa sababu inaweza ikaathiri kwa watu wengine wakashindwa kuja kukufuata au kukuamini kufanya kazi na wewe. Kwa hiyo sina sababu au labda niseme lazima nipunguze, si umenielewa? Lazima vile vitu nilivyokuwa nikivifanya wakati kabla sijapata elimu hii ya mpira na nilikuwa nipo kwenye sehemu ya kutengeneza hamasa, tayari naiona kabisa hata klabu yenyewe unayoizungumzia hamasa yake ipo pale, si ndio? Umeelewa? Sasa ni muda wa wengine na wao wakaenda kupambana ili waweze wakaongeza hamasa, ili mimi sasa niweze kutulia na nisimame na ninyooke kwenye misingi ya kazi yangu inayoniambia kwamba sipaswi kuonekana au kutambulika kwamba mimi napenda klabu fulani au timu fulani, ili isiweze kuathiri utendaji wa kazi yangu. Kwa hiyo kwa kile nilichokifanya namshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa ni wakati wa watu wengine pia kufanya pale ambapo sisi wengine tunaishia.
Na unatambulika kwa ushabiki wako kwa klabu pendwa kabisa Young Africans. Pengine kwa sasa ukiwa unatambulika kama kocha, tutamshuhudia Jimmy Kindoki akipokea ofa ama akiwa tayari kwenda kufundisha vilabu tofauti na Yanga, hususan ikitokea ofa kutoka kwa upande wa pili ambao ni mtani wa Young Africans?
Mimi niko tayari sasa hivi kwanza kwenda kujifunza na kujua hivi vilabu tunavyovizungumzia vina namna, vina ufundishaji wa aina gani, kwa sababu ndo nimetoka shule, nahitaji sasa kuona practical hivi vitu vinafanywaje kwenye hizi timu kubwa. Kwa hiyo bado nahitaji muda wa kujifunza zaidi. Kwa hiyo siwezi kufunga milango kwa taasisi au klabu yoyote ile ambayo inaona nina potential au nina kitu naweza nika-add kwenye klabu yao, alafu mimi niseme siwezi. No. Kwa hiyo niko tayari kufanya kazi na klabu ya aina yoyote ile. Yaani ili mradi tu kwamba wao wanaona mimi naweza kujifunza na naweza kutoa ule mchango wangu au elimu yangu hii ambayo nimeipata hapa ili iweze kusaidia mpira wetu kwenda mbele zaidi, kwa sababu lengo ni kusaidia mpira wa Tanzania. Sasa inawezekana mafunzo aliyopata mwalimu fulani ni tofauti na niliyopata mimi, lakini tukishare kwa pamoja tunaweza tukasaidia vijana, kwa sababu lengo ni kusaidia vijana waweze kutimiza malengo yao. Wakati wao wanatimiza malengo yao, basi na sisi tunanufaika kwa kufika hatua mbalimbali hasa kwenye ngazi za kimataifa.
Tumezoea kukuona na kina Daudi Yanga, Frank Yanga, itakuwaje hivi sasa? Ni kwamba kuambatana nao tena kwenye zile floor za VIPB itakuwa ndio mwisho sasa?
Hamna, yani kusoma ukocha haimaanishi kwamba unakwenda kuvunja uhusiano na watu, hapana. Mimi marafiki zangu, ndugu zangu, watu wangu wa karibu, wafanyakazi wenzangu wataendelea kuwa kama ambavyo tulikuwa hapo awali. Urafiki wetu, ndugu wetu utaendelea kuwepo vile vile, isipokuwa kuna baadhi ya mambo mimi natakiwa niyapunguze, ikiwemo hilo la kujionesha kwamba wewe ni mkereketwa wa kitu fulani, si umenielewa? Kwa sababu misingi ya hii kazi ambayo nimeichagua saizi kwenda kuifanya itakuwa inanikataza. Shida ni ile misingi, kwa sababu leo hii nitajionesha mimi ni mkereketwa wa kitu fulani, hata kama watu wanajua watasema huyu alikuwa anafanya before hajapata hii elimu. Sasa amepata elimu, ameamua kudondokea kwenye hii kazi, basi tunaamini sasa misingi ya kazi ndio itakayomuongoza, kwa sababu kila unayemuona wewe ni mwalimu wa mpira, ipo timu ambayo anaipenda, si umeelewa? Lakini Hawezi kuonesha, kwa sababu akionesha itapunguza uaminifu atakapoenda kufundisha timu zingine, afu zitakapokutana na ile timu ambayo yeye anaipenda, si umeelewa? Kwa hiyo kutokana na mazingira hayo lazima usiweke huo mwanya wa kuonesha kwamba wewe. Kwa hiyo mahusiano yataendelea kuwepo vile vile, isipokuwa tu baadhi ya vitu lazima vifanyeje, vipungue kwa sasa. Sina namna, lazima nipungue kwa sababu nimeamua kuitafuta elimu ya mpira kwa staili hiyo.